Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jala jalalu, mfalme wa siku ya malipo, ambaye kwamba amekaa katika nuru isiyoweza kusogelewa wala kukaribiwa na mwanadamu, uweza u mikononi mwake, anapolitaka jambo bali ulihukumia kwa kusema kun fayakun. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika neema mbalimbali alizotupa, ikiwa neema kubwa ni neema ya afya, neema ya Uislamu, pili neema ya afya. Kwa hivyo neema hii lazima tuweze kushukuru. Tusiposhukuru neema Mwenyezi Mungu tutakufuru. Basi ndugu wapenzi watazamaji wa Kocha Abubakar Dawa katika YouTube hii, basi tunawakaribisheni tena katika msururu wa safari yetu ya dawa katika maeneo mbalimbali, tukiwa na Hudhud ama Buraka wetu ambaye kwamba tunatembea naye katika miji na vitongoji kwa ajili ya kutangaza kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, yani kuinua bendera ya Uislamu mbele. Na leo alhamdulillah tumeweza kutembea katika miji mbalimbali na katika vitongoji vya Eldoret, tukiwa katika mji wa Baharini, na tutakutana na baadhi ya ndugu zetu na tutaweza kuzungumza mengi katika yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia. Na alhamdulillah watakaojaliwa kuingia katika Uislamu ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapompenda mja wake basi mfungulia kifua chake Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama na pia vile vile kwa baadhi ya watu ambao kwamba wamekuwa nyuma yetu au mbele yetu kutusukuma sisi ili Uislamu upate kwenda mbele japo kwa punje kidogo ama kwa sehemu kidogo, Uislamu upate kusonga japo kwa kiasi cha haja. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi tunaelekea katika mji wa Baharini, na tukule baharini tutaweza kupata habari ambazo kwamba tutawaletea katika YouTube yetu ya leo. Bwana Kipsang, mimi ni Muislamu na katika Uislamu tumefundishwa kwanza kupendana, na kwa kuwa Yesu tunaamini kwamba Yesu pia alikuwa Muislamu, anasema amri ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Mm. Yes. Mm. Eh.
Kwa hivyo ikiwa Kipsang, mimi na wewe tutapendana, na katika hali ya kupendana tutaweza kukaa pamoja, kula pamoja na kuzungumza pamoja.
Eh.
Ndio nikasema leo hebu nikutane na Kipsang tuzungumze mawili matatu. Je, ushawahi kusikia habari yoyote kuhusu dini ya Uislamu?
Mm.
Eh, bado.
Bado.
Asante. Sisi Waislamu tunaamini kwamba Mungu ni mmoja. Huyu Mungu hakuzaa, si Mungu mzazi, ni Mungu muumbaji. Ukiwa utasema Mungu amezaa ama Mungu ana mtoto ama Mungu ana familia, basi tayari hapo utakuwa umemdunisha Mungu. Kwa maana sifa za kuzaa ni sifa za wanadamu ama sifa za viumbe vya Mungu.
Eh.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa Bwana Kipsang, una swali yote ungependa kuwauliza Waislamu kidogo?
Mm.
Na sisi Waislamu, Muislamu anapokufa anazikwa siku hiyo hiyo.
Mm. Eh.
Je, nyinyi unapokufa ama mtu wenu anapokufa anawekwa siku ngapi mochari?
Karibu one week.
One week.
Eh.
Hata wengine miezi mbili. Kuna maiti moja niliwahi kushuhudia imekaa zaidi ya mwaka 2 katika mochari kwa sababu ya kesi, watu wanang'ang'ania shamba na nini.
Eh. Eh. Eh.
Lakini katika Uislamu mtu akikufa anazikwa siku hiyo hiyo. Siku hiyo hiyo. Yaani mimi nikikufa kwa mfano, mimi kwetu tumetoka sehemu za Nakuru.
Eh.
Mfano bahati mbaya nikakufia hapa, hakuna haja nisafirishwe kwenda Nakuru tena.
Eh, unashikwa tu direct.
Nazikwa tu. Kama kuna makaburi hapa Waislamu tunazikwa. Je,
Ufikishwe nyumbani?
sasa hata nikifikishwa nyumbani kuna kitu nitasaidia watu huko nyumbani? Hebu nisaidie Biblia yangu pale kidogo. Biblia. Mnaweza kuja tu hata hapa mkasimama. Alikuwa ametoa shamba lake kwa ajili ya sadaka ama wakfu, kwa ajili ya kutengenezea mambo ya katika yani nyumba ya Mungu. Lakini baadaye tamaa iliyoingia wakauza ile shamba. Sasa ni 5:5 Matendo ya Mitume. Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Anania amekufa na bibi yake alikuwa ameenda tayari sokoni kununua vyakula.
Eh.
Bibi aliporudi anapata bwana amezikwa tayari. Ushanipata?
Eh.
Na Waislamu tunazikana na kitu kitambaa inaitwa sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe ambapo kwamba hata Yesu alipoenda kumfufua Lazaro alipata Lazaro amefungwa sanda.
Mm.
Sanda ni kitambaa nyeupe, gharama yake ni shilingi 2,000. Hata ukiwa tajiri unatoka Saudi Arabia, wewe ni tajiri mkubwa, unazikwa na hiyo kitambaa. Ukiwa ni mtu duni ambaye kwamba hauna lolote chochote, basi pia vile vile unazikwa na hiyo kitambaa ambayo kwamba inaitwa sanda. Kwa hivyo Anania, unakiangalia hapa Anania baada ya kuanguka Anania Aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapata kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe na mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Nanipata ndugu yangu? Kwa hivyo Waislamu, jambo la kwanza, hakuna kuweka matanga kwa ajili ya mtu alikufa.
Nakupata.
Kwa mfano, unapata mtu yeye hali yake ni mbaya, au ni mtu ambaye kwamba pengine ana ng'ombe, ana mbuzi, amekufa, amewacha watoto wanasoma, amewacha wajane pengine na bibi wawili ama watatu ama bibi mmoja. Alafu kisha mnaanza kufanya matanga pale, mnakula mbuzi hiyo, mnakula ng'ombe, mnakula kuku. Baada ya matanga kuisha, ile familia imekuwa maskini, hawana kitu chochote ambapo kwamba wanaweza kujisaidia nayo, kwa maana baba yao amekufa. Unaona?
Inakuanga hivyo.
Unaona eh?
Wanakuwa wanawaacha tu mkiwa tu hamna heli.
Lakini mkiwa hivyo, unaona eh? Sasa watu wanaanza kuwacheka, wanasema angalia familia ule wanalia shida, wanalia tabu, lakini waliofanya ile familia ile shida ni mimi na wewe, kwa maana tumekwenda kukesha kwa matanga, tumekuchinja ng'ombe, tumemaliza mbuzi, unaona eh?
Umemaliza kila kitu kwa nyumba.
Sasa ndio Uislamu unasema mtu akikufa anazikwa siku siku hiyo hiyo.
Siku hiyo.
Unakumbuka kulikuwa na minister mmoja katika serikali ya Bwana Uhuru alikuwa anaitwa Yusuf Haji. Ulisikia alifariki. Alipokufa alipelekwa katika makaburi ya Ilaiki ambayo kwamba inaitwa Lang'ata kule Nairobi, makaburi ya watu wote, yani watu mimi na wewe. Hakusema jamani, huyu ni minister apelekwe sijui wapi kwao nyumbani, hapana, alizikwa pale pale, yani kuonesha kwamba sisi sote tuko sawa, hiyo uwe tajiri uwe maskini, sote ni kitu kimoja.
Donge moja.
Tuna mwili mmoja, unaona bana. Na ndio unapata Uislamu unarahisisha mambo, unajaribu kurahisisha mambo katika maisha. Unaona, hiyo pesa ambayo kwamba mngefanyia matanga na nini inaweza kusaidia familia kwa ajili ya kulisha familia, kuangalia familia, unaona hiyo gharama.
Hiyo gharama yote hiyo.
Kwa mfano sisi Waislamu tunazikana na sanda. Kwa mfano wewe mgonjwa, sio? Sasa ukiwa mgonjwa, ndugu zako hawakuji kuangalia hata hospitali wala kukuletea maji, lakini siku ile unakufa, ndugu yako ananunua suti 5,000, 20,000, ananunua sanduku 50,000.
Ndio wanaonekana sasa hiyo siku.
Je, wewe unaonaje hiyo na
Hiyo ni mbaya.
Unaona eh? Sasa ndio Uislamu umekuja kuleta usawa. Hakuna kusema jamani huyu na huyu a. Hata mimi kwa mfano nikifa hapa na watu wangu wako mbali, inawezekana Waislamu walioko hapa wakanifanyia preparation ya mimi kuzikwa, kwa maana hakuna gharama kubwa inayohitajika, gharama ni ndogo sana. Kwa hivyo, je, kufikia hapa sasa hivi unaweza kuwa na swali yoyote pengine ya kutuuliza sisi kama Waislamu?
Na hii Biblia na hii yenyu iko sawa na yetu.
Oh, Biblia ningependa kuelimisha. Mungu ameteremsha vitabu vinne. Ameteremsha kitabu cha kwanza kinachoitwa Tora ama Torati ama sheria. Amemteremshia nabii aliyeitwa Musa au Moses. Akateremsha kitabu cha pili kinachoitwa Zaburi ama Psalms. Akateremshia nabii anaitwa David ama Daud. Kitabu cha tatu alimteremshia Yesu kinachoitwa Injili. Kitabu cha nne ni kitabu kinachoitwa Qur'ani ambapo kama amemteremshia Mtume Muhammad ndio hii. Kwa hivyo Taurati ilikuwepo, Zaburi ilikuwepo na Injili ilikuwepo, lakini Biblia imetokana na lugha ya Kigiriki, maana yake Biblos, mkusanyiko wa vitabu. Ushanipata? Kwa hivyo katika Biblia hapa kuna maneno matakatifu ya Mungu yapo ndani, tunakubali. Kuna maneno ya wanadamu na kuna maneno ambayo kwamba pia yanamuudhi Mungu katika kitabu hiki hiki. Ushawahi kukutana na maneno yote pengine yanamuudhi Mungu kwenye Biblia? Hujawahi? Ningependa kukusomea kitabu moja kinaitwa Yeremia, usikie maneno kama utakubaliana ya kwamba haya maneno yako sawa.
Lakini mafundisho iko sawa tu.
Kuna mafundisho yako sawa ndani hapo, mimi nakubaliana nayo, na kuna mengine pia hayako sawa, ambayo kwamba lazima uweze kusoma, si kusomewa. Unajua kila siku utapata watu wanasoma kitabu kimoja tu, Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini ukiwa utajisomea Biblia utaona hii ni 4 mstari wa 10. Sasa niambie kama hayo maneno kweli. Naam, nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu wa Yerusalemu ukisema kutakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu. Bwana Mungu, umewadanganya. Umefanya nini?
Unadanganya.
Amedanganya watu wa wapi?
Eh?
Jerusalem.
Jerusalem. Je, wewe katika akili yako kama mtu ambaye kwamba hata tusipotumia maandiko unaweza kubali Mungu anaweza kudanganya?
Ah.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Inawezekana?
Hapana.
Lakini kitabu hapa imesema Mungu amefanyaje?
Aliwatanganya.
Alidanganya.
Amedanganya.
Eh.
Sasa nakupa kifungu kingine tena katika kitabu cha Wakorintho uweze kutafakari. Wakorintho kwanza 1:25. 1:25, angalia hapa. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 25. Utaniambia haya maneno kama kweli. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Je, wewe unaelewa kwamba Mungu ni mpumbavu?
Ah.
Wewe unasemaje? Eh? Sasa ndio Qur'ani ilipokuja Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya pili aya ya pili, anasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, Alif Lam Ra, Alif Lam Mim, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu ambao huiamini yasionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na husimamisha sala na kutoa zaka na kutoa katika yale tuliyowapa.
Eh.
Kwa hivyo ndugu yangu, unapata kuona ya kwamba Qur'an imeelezea kwamba kitabu ambacho kwamba kina shaka, na kwa kweli kulikuwa na vitabu kabla hapo, na neno Biblos ama Biblia kuna maneno ya watu ambao kwamba waliandika. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza, Paulo anasema kwa Timotheo mwanangu, anamwandikia mwanawe Timotheo. Kwa mfano nikikupa barua nikwambie ndugu yangu, hii barua nipelekee kule nyumbani baharini kule kwa baba yangu.
Mm.
Je, ukifika njiani utakuwa na hamu ya kusoma ile ya kufungua ile barua usome?
Ah.
Eh? Lakini utapata kwamba kama kwa mfano nikusomea andiko moja hapa. Unaona waraka kwa Wafilipi, waraka Paulo kwa Timotheo, Paulo na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu, watakatifu wote katika Kristo Yesu, kwa Filipi, walioko Filipi, walioko.
Mm. Mm. Kwa Filipi.
Je, wewe uko wapi sasa? Uko Filipi wewe? Uko Kenya.
Kwa Filipi tu. Kenya tu.
Wewe uko Kenya.
Eh.
Kwa hivyo inafaa kusema kwa watu wote walioko katika
Kenya.
Kenya.
dunia. Lakini andiko limesema kwa Wafilipi.
Mm.
Basi ndugu yangu, ni katika hali ya kusemezana, kuzungumza na kubadilishana mawazo na kufanya fikra moja kwamba sote tunakufa na sote tunaondoka katika dunia.
Mm.
Ni njia gani ambayo kwamba inatufikisha kwa nani?
Mm.
Kwa Mungu.
Mm.
Na ndiposa Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Na milele.
Yesu aliposema yeye ndio njia, kweli na uzima, je, ni njia kama hii ya kutoka Madaba kwenda Nairobi?
Ah, ah.
Vipi?
Ya roho.
Kuamini.
Ya roho.
Kuamini na kuomba.
Naam?
Kuamini na kuomba.
Kuamini na kuomba. Unaitwa nani kwanza?
Titus Kimeta.
Titus. Bwana Titus. Kwa hivyo kuamini na kuomba. Yaani Yesu aliposema yeye ndio njia ni kuamini na kufanyaje?
Na kuomba.
Sasa kidogo Yesu aliposema yeye ndio njia, kweli na uzima, ni kumaanisha tutakapofuata mafundisho yake tutapata kurithi uzima wa milele. Yaani mafundisho ya Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Kweli si kweli?
Kweli.
Ni
Sasa ndio maana nikasema jamani, je, watu wengi wamsema ndio Yesu anasema katika Mathayo 7:21, si kila mtu anitaye Bwana Bwana atakayerithi uzima wa milele, bali ni yule atendaye mapenzi ya Baba yangu aliye wapi?
sure.
Mbinguni. Kwa hivyo ukiwa utatenda mapenzi ya Mungu aliye mbinguni, utaweza kurithi uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Unaona ndugu yangu, ndio kwa maana nikasema kwamba katika hali ya kupata uzima wa milele lazima pia vile vile tufanye nini? Tuweze kufuata mafundisho kama inavyostahili. Kwa mfano Yesu alikuwa anafundisha katika nyumba moja ambayo kwamba ningependa uweze kuona hapa katika Luka, alafu nipate kuongea na wengine kama mmoja hivi, alafu kwa maana tuko safarini pia vile vile tumesema tupitie hapa baharini na pia vile vile tujumuike na baadhi ya mandugu zetu ambao kwamba ni wanadamu kama sisi na tunahitaji njia ya uzima sote pamoja. Naona ndugu zangu wananisikiliza katika njia safi. Utapata paka katika Luka 4 mstari wa 14 hadi 16. Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo desturi ya Yesu ilikuwa ni kuingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Sijui ndugu yangu mnanifahamu vizuri? Na kwa maana nyinyi ndio wasoma Biblia kunishinda. Je, hii sinagogi inaweza kuwa nini ndugu yangu?
Naweza guess tu labda inaweza kuwa kama kanisa ama nyumba tu ya Mungu tu.
Nyumba tu ya Mungu. Sasa wewe unanieleza vizuri, lakini sasa ningependa kwanza nikuwekee kidogo hii sauti yangu hapa. Kwa hivyo nasema kwamba inaweza kuwa nyumba yote ya Mungu. Hebu leta Biblia kidogo. Nishikie hapa bwana, tupate ufafanuzi wa kitabu hichi cha Biblia. Na Biblia, lakini Biblia ya zamani inaitwa King James Version. Unaona imefanya kazi kubwa ya kuwaita watu katika Uislamu na watu wameweza kusilimu. Hapa sasa unaona bana, hebu nisomee kwa sauti. Kwa mfano wewe kidogo una elimu, umesoma kidogo.
Nani?
Hapa
Sina
Sindikiza
sinagogi.
sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Oh, umepata eh? Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Wayahudi. Yesu kabila yake alikuwa Myahudi. Kwa mfano wewe ukamwona Myahudi amekuja Kenya kutembea na akaingia katika kanisa ya AIC, utajua huyu ni Mkristo ama uongo? Watu wanaingia katika kanisa ya AIC
Labda utaona ni tofauti na wale watu wengine.
tofauti kwa rangi, lakini wanaabudu kila siku na wewe katika nyumba inaitwa AIC kama kanisani, utamuelewa ni mtu wa dini gani?
Hautaelewa.
Mimi najua ni Mkristo, kwa maana mimi najua Kristo anaenda kanisani.
Utajua tu kwa matendo.
Kwa matendo, tuna matendo kwenda kanisani. Na je, utakapomwona mtu anaenda kwa msikiti utajua ni mtu wa dini gani? Kwa mfano hapa kuna msikiti hapa.
Salamu.
Waislamu wanaenda kwa msikiti. Naye Yesu akaenda wapi? Sinagogi,
Sinagogi.
Sinagogi
ambayo ni nini?
ni
Imesema nini? Tusiogope kusema. Imesema sinagogi ni nini ndugu yangu?
msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda wapi?
Msikiti ya Wayahudi.
Msikiti ya Wahudi.
Wayahudi. Na Wayahudi wakienda kwa msikiti wanakuwa dini gani?
Islamu.
Ya Islamu.
Waislamu. Kumbe Yesu alikuwa nani?
Islamu.
Islamu tu.
Na wewe kama unampenda Yesu itabidi na wewe ukuwe nani?
Islamu.
Ama mpendi Yesu ndugu yangu?
Si mimi nampenda
Kama unampenda Yesu itabidi na wewe ukuwe nani?
Muislamu
Islamu.
Na ndiposa Yesu aliingia kwa msikiti.
Yahudi.
kwa msikiti.
Je, Yesu alikuwa anavaa suti na tai?
Bana.
Alikuwa anavaa nini?
Ile nguo mrefu.
Hiyo nguo mrefu hiyo.
Unamuona ule? Inaitwa kanzu.
Kanzu.
Na ndio Yesu anasema kama yeyote anampenda Yesu, Yesu anasema hivi katika Luka 3:11. Angalia hapa. Luka 3 mstari wa 11. 3 mstari wa 11. Inasema hapa. Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu. Mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Asiye na kanzu.
Kati ya nyinyi nani ana kanzu hapa?
Hakuna.
Hakuna. Na mimi na kanzu nyingi, hata imeshinda mbili. Sasa na kwa kuwa mimi nampenda Yesu na Yesu amesema mwenye mbili ampe moja. Je, nikikupa kanzu moja na wewe kanzu moja utafurahia ama utafurahia?
Tafurahia.
Na nikikupa kanzu utakuwa dini gani?
Islam. Sasa ni shida sasa.
Hatujafunzwa.
Hatujafunza vile tunaweza ingia huko ndani.
Sasa ndio makosa sasa hao watu nini? Sasa hapa kuna mwalimu hapa. Kuna imamu.
Ya watoto.
Sasa unajua ni vile yeye hajatoka kama vile tulivyotoka nje kwenda kuwatangazia watu ujumbe wa Uislamu. Kwa maana akiwa ataketi pale ndani kwenye msikiti na asitoke nje kuwajulisha watu kuhusu Uislamu, basi Mungu atamuuliza siku ya mwisho. Ndio leo Mungu ametugusa, tulikuwa tunapita tukaona kuna vijana hapa, tusimame tuzungumze nao mambo mawili matatu. Utanipata? Sasa mimi nasema bana, nawakaribisheni sana katika Uislamu. Na kwa Muislamu hahitaji wewe kutoa gharama yoyote. Hahitaji wewe sijui kubatizwa kwenye maji wala kuingizwa sijui kwenye kuruka bendera. Unajua kuna watu wanabatizwa katika kubatizwa kuruka bendera, wengine wanapita chini ya bendera. Kuna sehemu moja watu wanabatizwa wanakatwa kidole kimoja.
Mwingine anapandishwa na kikombe, kichwa.
Ushaona bana? Sasa Uislamu ni dini ya watu wote. Na tunaona katika Uislamu kwa mfano ukienda katika msikiti utakuta kuna kitu kinaitwa safu. Safu ni kama gwaridi au watu wanajipanga, kwa mfano kama tulivyojipanga hivi katika namna ya kuabudu. Utapata hapa kuna mzungu, hapa kuna muhindi, hapa kuna mtu kama wewe, hapa kuna mtu kama mimi na wengine. Tumeshikanisha miguu zetu namna hii, mabega kwa mabega hapa. Hakuna kusema tu huyu sijui ni kabila gani, huyu sijui ni nini. Tumeshikanisha watu wako sawa.
Wote wako sawa tu.
Unaona bana? Alafu pia vile vile katika Uislamu hata yule kiongozi wetu anaitwa imamu akikosea, mimi niko huko nyuma namrekebisha, namwambia wewe hapo umekosea, Mungu hataki hivyo, Mungu anataka hivi. Kanisani unaweza ambia ai, hata kumtoa nje namtoa, wacha kukubali.
Na atakubali.
Unasikia? Lazima uweze kukubali, kwa maana unajua Uislamu uko katika misingi yake. Akikosea amekosea, hakuna kusema ati kwamba ati hapana.
Hajakosea.
Unaona? Na tena katika Uislamu jambo lingine ni kwamba hakuna kusema kwamba sijui ati wewe ni mkubwa kushinda mwingine, hapana. Kwa mfano, wakati mmoja hapa Kenya alikuja rais wa Iran, President of Iran, President of Republic of Iran, kuja hapa Kenya. Kuja pale kwa Nairobi akapata kuna msikiti mmoja inaitwa Jamia Mosque, msikiti kubwa ya Nairobi. Sasa hiyo msikiti inajaga mpaka nje, barabara ile kama ya lami kama hii inafungwa, inawekwa ile mikeka, inatandikwa mikeka chini. Sasa huyo ule asasi nyekundu, mikeka za kawaida kama hizi mikeka tu. Unajua mikeka?
Oh, okay, hiyo ya kuombea hiyo.
Mikeka Sasa ile mikeka inawekwa mpaka nje. Sasa ile rais alipokuja akapata watu wamejaa. Akaambia wale bodyguard wake wakae kando huko, wapake gari pembeni huko, akatoa viatu yake, akaingia pale kwenye msala, pale pa kusalia. Baada ya kumaliza sala, hakuna kungojeaga, gari ikakuja, akaingia ndani akaenda zake. Baadaye watu wakaanza kusema, leo rais wa Iran alikuwa wapi?
Hapo.
Lakini ingekuwa pengine ni Mkristo, yeye ni rais. Angepishwa paka mbele ama?
Ingekaribia kweli?
Ingebidi nafasi itengenezwe pale, aende wapi?
Mbele.
Mbele.
Unaona? Na unaona katika msikiti hakuna mambo ya siasa. Mambo ya siasa kwa msikiti hakuna.
Hakuna.
Lakini kanisani siku hizi namna gani?
Siasa kila kona.
Lazima waanzie kwanza hiyo maombi, alafu waanzie sasa.
Huyu amtukane huyu.
Hata ukiamushwa huko kanisani lazima uongeze tena siasa ndani kwanza. Huwezi sema maneno ya Mungu kwanza.
Okay.
Unaongeza kwanza yako ya siasa kwanza ndio umalizie Mungu.
Umalizie Mungu. Basi watazamaji wetu wa YouTube ya Abubakar Koech, katika YouTube yetu leo nimekutana na baadhi ya ndugu zangu na tumezungumza mambo machache kuhusu imani ya Kiislamu, na wanasema kwamba hakuna yeyote ambaye kwamba anawafikishia ujumbe huu wa Uislamu, japokuwa tuna msikiti, tuna imamu. Kwa maana mara nyingi mimi alhamdulillah nawaombea madai wote, wahubiri wote wa Kiislamu ambao kwamba wanajaribu kadri ya uwezo wao kuweza kutangaza Uislamu. Basi tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu, kwa maana hii ni kazi kubwa. Ikiwa leo watu kama hawa wameketi karibu na nia na msikiti katika mji wa Eldoret kuna Waislamu wengi, lakini hawajawahi kupata ujumbe wa Uislamu, na ni makosa kabisa ikiwa sisi tutakufa na imani ya Kiislamu na hajakuwa tujafikishia baadhi ya ndugu zetu wengine. Kwa hivyo leo ndugu yangu, tumefurahia sisi kukutana na nyinyi katika mji huu wa nini, na mimi lengo langu haswa ni kuwakaribisha nyinyi katika Uislamu, kwa maana Uislamu ndio dini ya manabii wote. Sisi Waislamu tunaamini kuna manabii takriban 124,000, yani 100,024, ambao kwamba hawa manabii wote wametumwa na ujumbe mmoja tu, ambao kwamba ni kalma ya la ilaha illa Allah. Yani kalma ya la ilaha illa Allah ni kwamba hakuna Mungu mwingine anastahili kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Kwa hivyo ndugu yangu, katika haya maneno tuliyochache machache tuliyozungumza, waonaje?
Umeona tu iko sawa.
Sasa unasemaje kuingia katika Uislamu? Ni moja kwa moja tu unataja mambo machache, baada ya kutaja ile mambo machache wewe unakuwa Muislamu, na kuanzia hapo sasa utaanza kufuatilia Uislamu. Utaenda kwa msikiti hapa, mwambie imam, mimi nimekutana na wahubiri wanapita kwa njia na wamenisilimisha, wamenifanya mimi kuwa Muislamu. Je, nitaanzia wapi? Nitaanza kufanya nini? Nitaanza kufanya aje? Kwa maana wamesema kwamba haya ni majukumu yako wewe kama imamu kutufundisha sisi dini. Unasemaje ndugu yangu?
Nitaanza kesho, nitaenda kwa kuuliza kwanza nitapata nani kwanza, nione kwanza nani atanichukua mpaka huko ndani.
Okay. Kwa hivyo wewe kusilimu, mimi sasa hivi huyo imamu yuko kwa msikiti.
Lazima hako.
Sasa unaonaje tukiandamana pamoja nikamjulisha kwamba hawa ndugu zangu wakipenda kujua zaidi kuhusu Uislamu?
Si mbaya.
Si mbaya. Na wewe ndugu yangu vipi, unasemaje?
Kuna zingine nitakubali, lakini nataka nikuulize kama hatujafika huko. Labda si unajua sasa sisi ma Amerika kama sisi kufunga Ramadhan sasa ni saa zingine inakuwa ngumu.
Okay, sasa unajua kitu
Sasa ni hapo sasa ndio labda kuna makosa.
Okay, sasa ndugu yangu, kufunga Ramadhani ni kitu ambacho utajifundisha, utajizoelesha. Unajua hakuna kitu mtu anaweza kwa mara moja, lazima uweze kujifundisha. Leo kufunga Ramadhani hata sikubabaishe.
Kwanza utakapoona kwa mfano utaona utafunga Ramadhani na ukasikia uko na nguvu hata kushinda yule mtu hajafunga. Na kufunga Ramadhani ufunge siku 40 mfululizo, ati unafunga leo mpaka siku 40 ukufe kama wale watu wa Shakahola. Hapana, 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 hapana. Kufunga Ramadhani
Alafu nikienda sasa na ni
hata nimalizie huyu. Kuanzia machweo ya jua. Yaani kuanzia saa 12, saa 11 alfajiri. Yaani kufikia saa 12 za jioni ikielekea saa 1 unaruhusiwa kula. Unakula, unakula, unakula vile unavyotaka mpaka yani usiku mzima wewe unakula tu mpaka wakati wa pambazuko, yani saa 11 asubuhi sasa ndio unafunga, unaacha kukula. Leo mchana mzima unasema leo mimi sikunywi maji, sili chakula, unajaribu kushinda, unashinda mpaka jioni, itakapofika saa 12 unakula tena.
Unakula.
Inaweza shinda mtu kweli?
Haiwezi.
Kwa hivyo hiyo Ramadhani usitoe wasiwasi ndugu yangu. Hiyo utaweza tu, utashangaa sana. Na Ramadhani huwa kwa mwaka ni yaani mwezi mmoja kwa mwaka. Si ati kila siku tunafunga Ramadhani, hapana. Kama juzi tumetoka katika mwezi wa Ramadhani mpaka katika kalenda ya Kiislamu mwezi wa 9 tena katika kalenda ya Kiislamu ndio watu wanafunga. Kwa hivyo unachukua kama miezi mingine 11. Unaona ndugu yangu? Kwa hivyo ni mwezi 11 ukiwa utasilimu leo ama ukapata Uislamu utapata kujifundisha. Katika ile kujifundisha imani yako tu ndio itajijenga, imani yako inajijenga. Wewe Ramadhani ikifika hata utauliza mtu, wewe mwenyewe utaambia mwalimu, na Ramadhani itakuwa siku gani na mimi nifunge? Yaani wewe mwenyewe tu. Ushaona? Ulikuwa unasemaje ndugu yangu?
Nilikuwa nasema sasa nikienda hapo kuanza dini na pengine hata tuseme nikonjeke nisipoonekana kwa dini itakuwaje sasa?
Unajua
Kama sijamaliza hiyo nini kufunzwa.
Mafundisho.
Sasa ngoja, unajua kitu kimoja, mtu anaposilimu, baada ya kusilimu ukimaliza miezi miwili unapewa kitu kinaitwa certificate ya kusilimu, yani kama ile kadi ya ubatizo.
Oh.
Lakini hii ni kadi ya kusilimu, yani kadi ya kusilimu ambapo kama ikitokea shida yoyote ama chochote, unajua kuna watu wakisilimu, baada ya kusilimu pengine familia zao wanasema huyu kijana wetu alikuwa si Muislamu.
Yenyewe.
Lakini ukiwa na certificate hiyo, kopi inabaki kwa imamu ama kwa shehe wa msikiti na kopi nyingine unakuwa nayo wewe. Kwa hivyo ukishasilimu ukagonjeka, Waislamu watakuja kukutembelea. Huyu jamaa ndugu yetu yuko wapi siku hizi? Yuko nyumbani na ni mgonjwa. Twende ukamtembelee. Unaona vile Wakristo wanatembelea watu katika wakiwa wagonjwa. Hata Waislamu ni hivyo hivyo. Unasema jamani, wacha tutembelee watu, tutembelee wagonjwa, ndugu yetu ni mgonjwa tumuangalie, pengine hali yake mbaya, hana pesa za kwenda hospitali. Waislamu tuko wangapi katika hii mji? Waislamu tuko 20. Basi kila mmoja achange tumpeleke hospitali. Chanipata? Hiyo ndio nini? Karibu dadangu, hujambo lakini?
Sijambo.
Ndio, mimi naitwa Abubakar, wewe aje dadangu?
Oi mama.
Ingine ni
Ah, ya TV tawe.
Sasa karibu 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 dada huyo. Kwa hivyo tukizidi kuendelea na habari hizi ni kwamba tumepatana na ndugu zetu na wametaka kujua mengi kuhusu Uislamu na nimewafundisha nyinyi kujua kuhusu Uislamu. Kwa hivyo mimi ningependa tu niwasilimishe. Yaani kuwasilimisha maanake ni kuwaingiza katika Uislamu. Kuingia katika Uislamu ni kutaja maneno matatu ya kwamba au maneno mawili ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake, Yesu ni mtume wake, Ibrahim ni mtume wake, Musa ni mtume wake. Basi hiyo tu pekee yake tu inafanya kuwa Muislamu. Alafu kisha tutachukua hatua hatua kwenda hapa moja kwa moja sisi na nyinyi mpaka kwa imamu pale, kwa kiongozi wa msikiti, niwaoneshe, niwaambie jamani, hawa ni vijana wangu wamekubali Uislamu. Lengo sasa ni wewe kuwapatia elimu, kuelimisha, kuwapatia malezi. Unajua mtu akisilimu au mtu akiwa Muislamu anakuwa kama mtoto amezaliwa leo. Na mtoto amezaliwa leo anahitaji kukuzwa katika njia nzuri ili apate kukua, si kweli? Ukiacha mtoto amezaliwa leo, uache kumpatia matiti, ni kuwa ndugu. Almuslim akhu muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Kwa hivyo mimi kwa sasa hivi nikimwona Muislamu yote pahali najua huyu ni ndugu yangu.
Ni kweli na juu nyinyi mnakuwa na umoja, mnapendanga amani,
Ndio. Uislamu neno Islam linamaanisha peace. Muislamu lazima apende amani.
hawana mahasira mingi.
Hiyo mambo ya hasira Mungu anakataza. Asante sana ndugu yangu. Asante sana. Kwa hivyo unasemaje au mmeamuaje tuandamane?
Si mngechukua namba yetu alafu tujitayarishe huku nyumbani.
Okay.
Hata nieleze hata wazazi, hata mimi nataka kutoka kwa hii kanisa yetu hii, nitoke niende kwa dini ya sasa ya Islamu.
Okay. Basi na wewe unasemaje?
Hivyo hivyo alivyosema huyo, ama wewe uko tayari?
Hivyo hivyo tujumie kwa na kanisa ingine tena huko nyumbani, na wazazi wangu wako hiyo kanisa ya Wakristo.
Kanisa Kristo.
Ndio tukieleza hata wazazi wapate kujua, ndio wasiseme uliendaje bila kujua.
Ilikuwa at least
Na je, mzazi akikataa?
Akikataa mimi nachukua nini opportunity
si unajua
Jukumu lako.
yangu. Yeah.
Basi kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa Kenya, tunazidi kumshukuru Mungu kwa kutupa afya na kutupa nasiha, na pia vile vile nimekutana baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wako tayari kwa Waislamu, ila kwamba wanataka kufikisha ujumbe kwa wazazi wao na makanisa yao ambao kwamba wamekuwa wakishiriki, ya kwamba sisi tunawacha kanisa na tunaenda katika Uislamu. Kwa hivyo tunazidi kuombea Mungu afungue vifua vyao wapate kujua haki na haki waweke huru, kwa maana haki ikiwaweka huru wataweza kusilimu. Kwa hivyo mimi bado kidole changu naelekeza kwa baadhi ya maimamu na mashehe ambao kwamba kazi yao ni kuketi msikitini tu na hawatoki nje kueneza Uislamu. Ni makosa kabisa. Kwa hivyo itakuwa ni makosa ikiwa leo tumepita tu katika mji mmoja ambao kwamba tumeona watu wana hamu na gamu ya kutaka kujua Uislamu na kupenda Uislamu kutokana na matendo ya Uislamu na hali ya Waislamu wanavyoishi. Kwa hivyo kwa leo nitakomesha ama nitakomea hapa katika chaneli yetu, ama nitakomea hapa katika ziara yetu ya dawa mitaani katika mji wa kunaitwaje?
Baharini.
Baharini, mji wa Eldoret, tukiwa na mkabala na petrol station ya Lukman ambapo kwamba tukiangalia kwa mbali tunaiona, na barabara hii mnavyoona gari zinavyopita, ni barabara ambayo kwamba inatoka kutoka Uganda hadi Kenya na miji mingine katika miji ya Kenya. Kwa hivyo kwa watazamaji wetu tunawashukuru sana na tunazidi kuwapa hongera kwa wale wana share na kusubscribe na kulike. Tuombe Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Jambo la mwisho ndugu yangu, utasema nini?
Tasema tu
imani tu.
tukikaa tu muende na amani, alafu mkirudi na mpigie simu.
Na wewe mwenzangu
Hata mimi nakubali tunaingia tu.
utaingia.
Niko na imani nitaingia.
Asante sana basi, nawashukuru sana kwa ajili ya hayo. Tutamatisha kwa kusema barakallahu fikum wa jazakallahu khairan. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.